J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
E bwana, ni siku nyingine tena baada ya ushindi wa goli 2-0 Young Africans kurejea tena, tunaweza kusema Yanga imefufuka baada ya vichapo vitatu katika mashindano tofauti. Sasa tuko hapa na Nasoro akiwa ndio kwanza ametoka zake kule Majaliwa Stadium Lindi Ruangwa kushuhudia ule mchezo. Sisi tumemdaka hapa kitani kwake tuweze kupiga naye story. Nasoro bwana, pole na safari.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetembea umbali mrefu kuifuata timu yetu. Angalau wengine walikuwa wanatubeza sisi kutokana na timu kuwa imefungwa. Bahati mzuri tumekwenda tumerudi na ushindi. Hii timu imeanza.
Timu imeanza.
Timu imeanza kurudi kwenye njia yake. Kwa hiyo watu wote waliokuwa wanapiga piga kelele, muda wa kunyamaza umefika, gari lishawaka.
Wanasema mechi moja dhidi ya Namungo, Namungo nao wako unga sana, ndio maana mmewapiga. Hii haidhihirishi kwamba Young Africans tayari imerudi katika mstari wanavyosema wadau wengine.
Tumerudi kwenye mstari kwa sababu sisi tulitoka, tulishuka mpaka nafasi ya tatu. Si ushaelewa? Baada ya kwenda kushinda mechi na Namungo tumerudi mpaka nafasi ya pili. Mtu anayetuongoza mai wetu katuongoza pointi moja. Ndio maana kwamba hiyo tumerudi kwenye njia yetu. Na hii labda nataka nikuambie, gari lishakata breki. Gari lishakata breki, yoyote aliyokuwa mbele halali yetu. Mechi za kupoteza Yanga zishaisha.
Na hakika Nasoro, mechi za kupoteza Yanga zimeshaisha.
Na kurudia tena, watu washaka kikao tukaangalia tumekosea wapi. Sawa, tumerudi. Mechi za kupoteza Yanga zishakwisha.
Wewe unaridhishwa na timu inavyocheza?
Kwa jana timu ilivyocheza mimi nimeridhishwa. Kwa sababu kwa jana timu inavyocheza nimeridhishwa vizuri kabisa. Kwa sababu sasa hivi gusa twende kwao. Hatuna kupiga pasi nyingi. Na mwalimu uzuri wake nimeenda kumuelewa mechi ya jana. Mwalimu akishakuwa na upo nje ya mchezo, fast achapu kwa haraka kusubirishi toka nje mtu mwingine aingie. Kwa uliona jana watu wengi hawajategemea na wala hawajaona Aziz Ki kutoka mapema muda kama ule. Lakini mwalimu akashaona leo hayupo fomu, akatolewa akaingia Chama. Baada ya kuingia Chama timu ikaenda kutafuta goli na ikapatikana kamba ya pili.
Lakini Nasoro, watu wanasema Young Africans ingekuwa na ubora ule jana, Namungo alikuwa anakufa goli nyingi kuliko zile goli mbili. Kuna watu wanasema bado, yani hawajaiona ile Yanga ambayo unaijua wewe.
Au kubeza ndo kawaida yao. Sisi hatukatai, sisi tunaangalia pointi zetu tatu. Kwa sababu hata mara kwanza sisi tulivyokuwa tunashinda goli moja moja, wao walikuwa wanaponda. Leo hii wao wanashinda goli moja moja, wanakuambia kimuhimu pointi tatu, sio magoli mengi. Kwa hiyo maana yake wao kila siku wakikaa wanaangalia waamke na maneno gani. Si ushaelewa? Hii Yanga ilikuwa inaongelewa vibaya. Si ushaelewa? Yanga imeshuka kiwango. Tunakuendea wataanza kuongea sisi tunanunua marefa. Hii nakwambia.
Oh, Nasoro, nataka kuniambia tabu imerudi pale pale, tuanze kusikia stori za marefa, stori za GSM.
Nakwambia tena, gari lisharudi. Nataka nikuoneshe hivyo. Nakwambia sisi tumeshinda mechi na Namungo, tunaenda kushinda mechi ya ugenini na Mwarabu. Hii kanano atakuja kuniambia. Tunaenda kushinda mechi na Mwarabu, tunarudi hapa tunamsubiri mtu mwingine. Hakuna mechi tena kupoteza Yanga, zishakwisha.
Yanga mechi moja mmeshakuwa majeuri tayari.
Hatuwezi sisi tunakuwa majeuri kwa sababu tuna quality bora ya wachezaji. Si ushaelewa? Tuna quality bora ya wachezaji.
Lakini Nasoro, inaonekana wachezaji wenu wameshuka viwango hata kama mna quality nzuri.
Mtu anakuambia sisi tumeshuka kiwango, muangalie vizuri nani anaongea. Huyo mtu anakuambia sisi wachezaji wetu wameshuka viwango, tushampiga. Si ushaelewa? Kwa hiyo kipindi tunacheza na Yesu wachezaji wetu hawajashuka. Si wameshuka?
Sio Simba peke yao wanaosema kwamba wachezaji wenu wameshuka viwango, wengine wachambuzi nao wanasema wachezaji wa Yanga hivi sasa hawakatai kama sio wachezaji ambao wana quality nzuri, ila viwango vimeshuka.
Ukiniambia wachambuzi wa Tanzania mimi siwashangai. Wachambuzi wa Tanzania anaweza kulewa akaliongea afu kesho akaja akalikataa. Akaongea vingine. Ndio wachambuzi wetu. Wachambuzi wengi mpira wanaochukulia leo tu, kesho hawatizami. Mpira ulivyo leo unaenda kwenda na matokeo vizuri, baadaye akaja matokeo mabaya. Hao hizo zipo changamoto za mpira. Kama sasa hivi unaona Man City Ana struggle kutafuta nini? Ushindi. Si ushaelewa? Nakuja kukuambia kitu kimoja. Yanga ilikuwa inafungwa lakini inaonyesha quality ya mpira. Si ushaelewa? Mechi zote angalia za Yanga anazofungwa, anaonyesha quality za mpira. Ndio unaona kabisa kwa Yanga shida ya magoli. Jana mwalimu kaenda kuonesha kitu ambacho Gamondi tulikuwa tunasema anaua nani vipaji vya wachezaji. Sawa, Musonda alikuwa anaingizwa bado dakika 5, hau hachezi kabisa kwa Gamondi. Mwalimu anakuja anamwamini Musonda. Susha leo Musonda anaenda anafunga. Anawarudisha watu kwenye njia. Ndio maana nikwambia Yanga ina quality ya wachezaji.
Nasoro, kwa hiyo umeona kitu kipya kwa mwalimu Sead Ramovic tofauti na kwa Gamondi, umeanza kuiona Yanga yake.
Mwalimu nishaanza kumuelewa. Ila watu watamuelewa baadaye. Ila mimi nishaanza kumuelewa. Na nakwambia ndani ya wiki 2 au wiki 3 Yanga inaenda kuwa tishio kuliko ile ya nyuma. Hii nakwambia. Kwa sababu Yanga sasa hivi haina kulemba, ina pushi. Na mabeki wengi wa Tanzania vichwa mataira. Ukipushi mara 4 mara 5 lazima upate goli.
Nasoro, unawapa moyo mashabiki wa Young Africans ambao washaikatia tamaa Yanga, wanasema kwamba msimu huu hawatoboi kokote.
Mimi siwapi moyo, kila mtu ana moyo wake. Kwa sababu mimi kama nakumbuka, sisi tulivyopigwa na Ibenge, nikasema hakuna kulaumiana. Si ushaelewa? Tukae chini tuangalie tumekosea wapi. Alafu turudi kwenye timu yetu. Na kweli tumekaa chini tumerudi. Hii shehe wangu nataka nikuambie, mechi za kufungwa Yanga narudia tena zishakwisha.
Wewe hukuwapasua viongozi?
Sijawahi kumpasua kiongozi yoyote. Sijawahi kumpasua kiongozi yoyote. Niliwaambia viongozi wakae chini waangalie wapi tulipokosea. Wao watakuwa wanajua. Si ushaelewa? Na niliwaambia mashabiki wale wa Yanga kweli, huu muda sio kulaumiana. Na maswala sisi ya Yanga kulialia Yanga si hatuna. Kulialia washazoea upande wa pili. Hebu tulieni. Watu wamekaa chini, wameangalia wapi wamekosea. Sawa, timu imerudi. Mambo mengi yalikuwa yanaongelewa, mambo mengi yalikuwa yanazushwa. Imefikia hatua kuzushwa mpaka wanaongea kwa makamu mwenyekiti, makamu wa rais Arafati na injinia waongei. Kitu cha uongo na hamna. Hii mimi nakwambia kitu cha uongo na hamna.
Kina nani hao wanasema hivyo?
Watu wa Simba wanapublisha tu kusudi, na wanavyopublisha wenye vichwa vya panzi. Yanga wenye vichwa vya panzi wanawaunga mkono. Susha leo Yanga kuna maana kuna vichwa vya panzi. Akisikia neno hana naniu, hana uhakika nalo na yeye anashika. Alitokea mtu muuni. Alitokea muuni tu kama uliona. Maana Yanga timu kubwa Tanzania. Ikishafungwa maneno mengi unasikia. Yanga imefungwa mechi ya 3 tu akatokea muuni. Mimi naidai Yanga milioni 40 bado wataendelea kufungwa mechi zingine zinazofuata. Haya mechi na Namungo sio imefungwa. Akalipwa yeye hajalipwa. Kwa haya maneno Yanga yapo she wangu. Na Yanga sio bendera afuata upepo. Sio watu wakiongea tu viongozi wa Yanga washike hivyo. Viongozi wa Yanga wapo weldi. Viongozi wa Yanga wanaelewa kitu gani wanachokifanya.
Nasoro, mashabiki wenyewe mlianza kuchapana makofi pale kwa Mkapa. Nasoro, timu imepoteana mechi mbili tu na ile ya Ibenge mechi ya tatu, watu wakitoa maoni yao, wengine wanawapiga wenzao makofi.
Hawa wasiojua mpira. Sio elewa. Hawa wasiojua mpira. Yanga ilikuwa lazima ifungue. Yanga lazima ishinde. Yanga lazima itoe suluhu. Matokeo matatu yote hapo kwenye mpira. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tulishakutana matokeo ya kufungwa. Tushatoka jana kwenye mazoea ya kufungwa. Tunakuja kwenye kushinda. Nakumbusha mwaka jana tulivyotoka kufungwa, tulivyoanza kushinda tulienda moja kwa moja mpaka kuchukua ubingwa. Sasa hii wakae tayari na wakae mkawakula. Tushatoka kwenye kupoteza, tumeanza kushinda, tunaenda kuchukua kombe letu.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 3 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.